Naam, habari za saa hizi wapendwa ndugu jamaa wa marafiki. Babu Bidabida Online TV leo hii nimekuletea somo langu na sina mengi sana, bali namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi na aliyetupa pumzi ya kujidai na maringo, wenye kuonyesha kibri na jeuli na fedhea wanajilingia pumzi hii isiyolipiwa kama umeme wa ruku. Okay. Leo nimeeleza na nimekuja kueleza faida za mti huu hapa ambao unaoitwa mpera. Mti huu kwa Kiswahili unaitwa mpera na unazaa matunda. Kuna mpera wa kizungu na mpera huu hapa. Huu ni mpera wa Kiswahili kabisa. Faida za mti huu hapa, mizizi yake huwa inatibu maradhi ya UTI. Sawa sawa, ina maana kama una maradhi ya UTI basi utatumia kuchemsha mizizi ya mpera, basi itakusaidia sana kutibu tatizo lako la UTI. Na kama una matatizo basi ya uzazi ama una matatizo ya magonjwa ya zinaa, basi utatumia kuchemsha mizizi ya mpera na ukichanganya na mizizi ya mpapai dume pamoja na mizizi ya mnyonyo, ukichanganya pamoja, ukitumia kuchemsha, kunywa kwa muda wa siku 7, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, nenda kapime, hautokutwa na UTI wala maradhi hayo ya kisasa. Okay. Ila leo tuangalie faida za majani ya mpera. Majani ya mpera yanafunga kuharisha. Ina maana kwa mtu mwenye kuendesha kwa muda mrefu, kuharisha kwa muda mrefu, akiwa anatwanga majani haya na kutengeneza juisi ya mpera na akanywa, basi itamsaidia kufunga kuharisha. Mpera huwa, mipera yetu ya Tanzania inazaa mapera ni haya hapa, sawa, ili hapa, kwa sababu hili pera lina rangi hii kwa kutokana hawalijali, sawa. Pela lingine ni hili huku, ina maana haya wafanyaji hawayajali, na ndio maana hivi yako tu polini, lakini kama yana mtu anayapata anayajali na kuyatunza hayatopata ugonjwa. Okay. Sasa ndugu yangu, mti wa mpera pia inatumika kinga ama kumchapa mchawi. Endapo umempata mchawi amenasa kwako, ukitumia fimbo ya mpera kumpiga nayo, hakika mchawi huyo hatorudia tena kurudi kwako. Pia fimbo ya mpera ni nasili kubwa, kwani majini wake ni wakukata, ufalume wake ni wakukata. Katika mpera basi hatokanyaga mchawi. Roho ya mpera haiendani na roho za giza. Ina maana ukiwa una fimbo ya mpera basi wewe hautosogelewa na roho ya kichawi, roho ya husda. Ndugu yangu, nimekuja kukuletea somo hili, lakini kuna itilafu kidogo katika YouTube channel yetu, kwani cha kwanza vitendea kazi vyetu ni roko sana sana. Tunarekodia simu na simu hizi kwa sasa hivi imeharibika kwa bahati mbaya, na ndio maana hata munaona simu saa nyingine munapiga amujibiwi kwa wakati, kwa sababu simu zinasumbua. Tuweni radhi kwa kutokana na muda ni mchache, ila leo nimekuja kuomba kwenu kwa mwenye nia na kunipenda, kunijali na kunithamini kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kutaka elimu zaidi na zaidi, basi mchango wako kwa wewe uliyekuwa ndani ya Tanzania, naomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakachokujalia chochote utume katika namba hii hapa ninayoitaja, ni jumlisha 255 06. Sawa, unaweza ukaanza na jumlisha 255 au 0692 00 83 83. Namba hii ni ya Airtel Money, Airtel mpya hizi. Kwa hiyo utatuma pesa umo uliojaliwa, ni mchango wa kununua vifaa kama vile laptop, kamera, mic zile boom, ili mradi tukirekodi video zitoke quality pamoja na sauti iwe HD kabisa. Sawa ndugu yangu, sio kwamba unichangie milioni, hapana. Hata kama una shilingi 50, kwa sababu kwenye laki ukitoa 50 haitwi laki tena, lazima itaitwa laki, itaitwa 99,950 huko. Sawa, kwa hiyo bado shilingi 50 itimie laki. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba ulichojaliwa nacho 10,000, 20,000, 5,000, 10,000, laki hivyo, ili mradi tuweze kupata udhamini. Sawa sawa, ama kama mtu atajitolea ili achukue cover yenyewe hii, yani ina maana kuwa kwamba azamini kamera, laptop, sijui nini, chochote ambacho atakachojaliwa, basi inshallah awasilishe. Na namba hizo ndio za ofisi, apige Ama muwasili humo, mwenye shida yoyote mbalimbali anipigie, naweza nikamshauri na nikamtatulia matatizo yake binafsi. Na huwa tunasoma madua ya mbali, ina maana mwenye matatizo yoyote binafsi, basi ukiniambia una matatizo tutaafikiana ili tuombe dua kwa Mwenyezi Mungu likufikie huko ulipo na mambo yanakuwa sawa kabisa. Ila cha msingi ndugu yangu, leo nimekuja na ombi hili hapa. Sina mengi sana, ila nahitaji msaada wenu na nahitaji juhudi zenu kama wanafunzi wangu, mambo yasiwe mengi sana ili tupate masomo kwa wakati, kwa sababu sasa hivi tunapata masomo wiki hadi wiki hivyo hivyo kwa kutokana na vitendea kazi, na siwezi nikarekodi sura kwa kutokana kwamba nikirekodi face, ina maana nikiwa naongea natumia simu, kwa hiyo sauti haisikiki. Ni bora hivi natumia earphone na nikiwa na rekodi sauti kidogo inasikika. Napenda kufanya practice ili watu muone jinsi gani ya madawa yanavyokuwa, mti gani unachimbwa, lakini nashindwa vitendea kazi. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa hapa nilipojaliwa napo, basi hakuna shaka na ujumbe na imani umewafika mwenye nia. Na mtu yoyote aliyekuwa nje ya nchi basi atanitafuta kwa namba hizo zinazopatikana WhatsApp, Imo, sawa sawa, ili anitafute kwa maongezi zaidi, ajue wengine wanaweza kutuma kwenye Western Union, sawa, kwenye MoneyGram, sawa, na kwenye M-Pesa. Kama akihitaji namba hizo pia zitakuwepo, lakini atanitafute. Na kwa nyinyi wa Tanzania basi mutume katika namba hii ya Airtel Money, jina litatoka Tatu Liitike. Mwenyezi Mungu akufanyeni wepesi na afya njema kabisa, ili tuendeleze juhudi zetu na kila hatua dua, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema mbora wenu mwenye kuisoma na ni mbora wenu mwenye kuifunza hiyo elimu aliyoisoma, mbora wenu mwenye kuisoma Qur'ani na akaifundisha. Kwa hiyo mimi nimeisoma elimu niliyokuwa nayo hii ndogo, lakini nawasilisha kwenu. Najua kadri ninavyotoa basi kwa Allah naandikiwa, kwa sababu hakuna binadamu hapa aliyekamilika, kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo hivi ninavyofanya juhudi na watu wengi sana wanafanikiwa asilimia yote, basi mimi najua kwa Allah nina kitu changu nimeandaliwa, sawa. Kwa hiyo niombe tu shukrani zenu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, profesa wetu mwenye elimu yake ambayo aliyezaliwa nayo, sawa, hakuwa na papara, basi na sisi tusiwe na papara zozote, kwa sababu kitu cha heri kinaenda kwa heri na kitu cha baraka kinaenda kwa baraka, na kitu chochote kizuri hakitakagi haraka, sawa. Kwa hiyo tuwe wapole na imani vifaa vikikamilika vizuri, basi tutakuwa watu wazuri zaidi, tutakuwa kadri siku zinavyoenda tutabezi na masomo. Mimi nahitaji kwa siku mupate masomo kutwa mara tatu, asubuhi, mchana, usiku, asubuhi, mchana, jioni, mupate masomo, sawa, ili mradi na nyinyi muwe watu miongoni mwa watu. Nia ya kutoa mafunzo haya ili tu mufahamu tiba mbadala, tusiwe tunatumia sana dawa za kemikali, kwa sababu unatibu hili baadaye linakuja hili, unatibu hili, lakini ukitumia dawa ya mitishamba kama hapa nimeelekeza, kwa hiyo kumbe unajua. Kwa kuna dawa nyingi mno, dawa zipo mujarabu zenye kutibu kisukari kabisa, zipo na ziko njiani. Pia usikose mafuta yangu ya ajabu, mafuta yenye kutibu maradhi mengi. Mafuta hayo yanamtibu mtu mwenye ugonjwa wa kisukari, mafuta hayo yanamtibu mtu mwenye kupararaizi, mafuta hayo yanamtibu mtu mwenye akili ugonjwa wa kichaa, mafuta hayo yanatibu maradhi mbalimbali, kuua uchawi, uvimbe tumboni. Utayapata kwa bei rahisi. Fika Yombo Buza kwa Mama Kibonge, tuko hapa Dar es Salaam, Tanzania. Ukifika wasiliana na mimi, ama ukifika hapo ulizia Nyabantu Kawoshi ilipokuwa Gaddafi Square zamani. Ukifika hapo uliza duka la madawa ya asili la Babu Bidabida, tuko karibu sana na kituo cha bodaboda hapa, tumepakana. Ina maana mafuta hayo yanapatikana. Ukihitaji pia mafuta ya kiboko ya mvuto yanapatikana, mafuta hayo ni kwa bei rahisi zaidi. Nimeandaa hivi ili mradi watu mbalimbali yawasaidie, na tunatuma ndani na nje ya Tanzania. Inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Lakini mimi nina imani kadri siku zinavyoenda tutakuwa tumeandaa radio channel yetu wenyewe ambayo tutakuwa tunaulizana maswali live. Pia vile vile tutaandaa application yetu, ni nzuri, iko mbioni sasa hivi na siku si nyingi itakuwa naitangaza rasmi, ambayo masomo yangu utayapata. Lakini ukiwa na shida mbalimbali usisite kuniona na kuwasiliana na mimi Babu Bidabida Online TV. Ila hilo ombi langu nililolileta hapo, basi usilifanyie mzaha, hebu liwakilishe na lipokee. Pokea kama mimi babu yako, pokea mimi kama mwalimu wako, pokea mimi kama Mtu ambaye miongoni mwa familia yako, kwa sababu mwenye shida hii hapo. Shida hii si kwamba nahitaji niitatue peke yangu, hapana, nahitaji nifungue mwanga zaidi na zaidi, kwa sababu hivi vifaa tunavyovitumia ni roko, hizi ni simu, si unaelewa eh? Kwa hiyo simu muda wote zinaweza zikabuma, na simu haziwezi zikahifadhi GB nyingi. Simu yenyewe utakuta na GB chache na storage ndogo, lakini ukipata laptop, ukipata kamera yako, kwanza kitu kinatoka mwenyewe, roho inapenda ulipo nipo, inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi biiznillah. Wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu Bidabida Online TV. Usikose kunitafuta kwenye grupu la malipo ambalo utalipia shilingi 5,000 tu. Grupu hilo litakusaidia na kukutatulia matatizo mbalimbali mbali. Nitafute katika namba hizo ili mambo yasiwe mengi sana.